Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchezaji Bernard Morrison ikituhumu kituo cha polisi Mbweni. Taarifa hiyo kila mtandao unaongeza chumvi kutokana na kuwa na taarifa ya upande mmoja. Ufafanuzi ni kwamba Bernard Morrison Machi mwaka huu alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi Mbweni kuwa akiwa Ghana alimtumia Abdul Rakib Mgaya kiasi cha shilingi 1,500,000 ili amkabidhi mdogo wake aliyemtaja kwa jina la Boat anaishi hapa nchini akitafuta timu itakayomsajili, lakini hakufanya hivyo. Baada ya malalamiko hayo, aliyetuhumiwa alitafutwa na alipohojiwa alieleza ni kweli alitumiwa kiasi hicho cha fedha ili zisaidie kwenye gharama za kumsajili huyo mdogo wake, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango cha kusajiliwa na timu aliyokuwa anahitaji. Hata hivyo, alimtaka Bernard Morrison ampe muda atamrejeshea fedha zake. Pia alielezwa kulingana na ushahidi hakuna kesi ya jinai, hivyo walielewana kwa kile wote ni raia wa Ghana walikubaliana kulipana. Juni 3 mwaka huu iliripotiwa kesi ya kuharibifu mali ambapo Bernard Morrison akiwa na mdogo wake na mtu mwingine walifika katika nyumba anayoishi Abdul Rakib na kuvunja geti kisha kuchukua gari aina ya IST namba T 239 DFM. Bernard Morrison aliendelea kutafutwa bila mafanikio, lakini Abdul Rakib walifanikiwa kuliona gari hilo likiwa limeegeshwa sehemu na kulichukua na kulipeleka kituo cha polisi Mbweni. Hivyo Bernard Morrison anachotakiwa kufanya ni kuacha kujificha, kusema ukweli na kufika kituo cha polisi kuonana na uongozi ili sheria ichukue mkondo wake. Imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.